Mada ya electrolysis. Electrolysis ni mada ambayo inazungumzia kuvunjika kwa solutions mbalimbali pale zinapopitishiwa umeme. Kuvunjika kwao ni kuonyesha ni jinsi gani zinavyovunjika kutengeneza ions. Zile ions ndio zinazalisha electrons ambazo electrons zinafanya umeme kuflow. Sasa katika hizi solutions kuna zile ambazo ni strong na ambazo ni weak na kuna ambazo ni nani kabisa. Yaani none means hazina uwezo wa kupitisha umeme kabisa. Sasa tunataka tuangalie utofauti wa hizi electrolyte na namna ambavyo zinavunjika kuweza kutengeneza electrons au kutengeneza ions ambazo zitadhihirisha namna ambavyo umeme unaweza ukaflow. Strong electrolyte au electrolyte ni solution ambayo inapokuwa katika, ni kitu chochote ambacho kinakuwa katika mfumo wa solution kina uwezo wa kupitisha umeme. Sasa electrolyte hizi zinaweza zikawa strong au weak. Strong electrolyte ni zile ambazo zenyewe zinavunjika zote kwa ajili ya kupitisha umeme zinapokuwa zinapitisha umeme, lakini zile weak ni ambazo zinavunjika taratibu au kidogo wakati zinapokuwa zinapitisha umeme. Lakini hapo mbali na hapo kuna nani electrolyte. Nani electrolyte ni ambayo haiuwezo kabisa wa kuvunjika kupitisha umeme wakati zinapitisha umeme. Sasa hapo tunataka tuangalie utofauti wa hizo electrolyte tatu: strong, weak na nani electrolyte. Tunataka tuziangalie hapa. Haya ni mahitaji yetu ambayo tunayo hapa. Katika haya mahitaji tuna hii ni sodium chloride solution, hii ni acetic acid ambayo tutaitumia, na vile vile tuna sugar solution hii hapa ambayo na yenyewe tutaitumia kuthibitisha ni namna gani vipi electrons zinavyoweza zikasababisha umeme kuflow. Hii ni miongoni mwa strong, tumeitumia hii kama kiwakilishi cha strong electrolyte. Hii tumeitumia kama kiwakilishi cha weak electrolyte. Kwa nini tunaziita weak? Kwa nini tunaita strong? Tutaona utofauti wao. Hii tumeitumia kama kiwakilishi cha nani electrolyte. Tutaona ni jinsi gani yenyewe, kwa nini ni nani, kwa nini haipitishi. Hii ni sugar solution, hii ni acetic acid na hii ni sodium chloride. Tutaanza kuona namna ambavyo tunazitofautisha hizi electrolyte. Hizi ni carbon anode zetu ambazo tutatumia, na hii ni ammeter ambayo tunatumia kuonyesha ni jinsi gani umeme unavyoweza kuflow kwenye hizi electrolyte. Na hapa tuna betri zetu ambazo tayari tumeshaziconnect. Kwa hii ni carbon cathode, hii ni anode, hii ni cathode tunaita. Kwa hizi zote ni electrode tunaziita. Sasa hapo tunaanza kuangalia tukiweka kwenye hii ambayo tunasema ni strong, tunaziweka hizi electrode zetu humu. Tukiangalia umeme unavyosomwa hapo, kuna umeme fulani unasomwa hapa kwamba inazidisha ni jinsi gani hii sodium chloride inavyovunjika kutengeneza electrons. Kwa kuna kiasi fulani cha umeme kinasomwa hapa, lakini tukitoa tunasuuza hizi electrons zetu, suuza tunaziweka kwenye hii ambayo ni wiki, tuone. Ukiangalia hapa yenyewe inavyosoma ni katika kiwango kidogo sana. Ukiangalia kanavyosoma haka ka pointer ka hii ammeter kanasoma umeme mdogo sana kanaosoma hapa. Tukiangalia hapa ni umeme mdogo sana kanavyo deflect kusoma, ni tofauti na tulivyoweka humu, tofauti. Lakini ukiangalia Suuza tena. Tukiweka huku kwenye nani, naona nani haionyeshi deflection yoyote hapa kwenye ammeter yetu. Hii ni nani electrolyte. Nani electrolyte means haiwezi kavunjika kurelease ions ambazo zile ions zitatengeneza electrons kwa ajili ya umeme kuweza kuflow. Kwa hiyo hii haionyeshi namna ambavyo inaweza ikavunjika ili kupitisha umeme. Tunaona hapa. Kwa hizi ni tofauti ya electrolyte ambazo tumeziandaa. Hii inatumika kuwakilisha strong electrolyte zote na hii inatumika kuwakilisha weak electrolyte zote ambazo kuna hii acetic acid, kuna oxalic acid na nyingine nyingi. Lakini hapa tuna huyu katumika kuwakilisha non electrolyte, ambao non electrolyte ni miongoni mwa electrolyte haziwezi kuvunjika kupitisha umeme. Miongoni ni kama mkojo pamoja na hii sugar solution. Lakini hii tunaangalia ni miongoni mwa electrolyte ambazo ni strong. Mfano yake mingine ni kama hydrochloric acid, sulfuric acid na nyingine nyingi ambazo zinaweza zikatumika kama strong electrolyte.